Majina naitwa Musa Hamisi, ndo yule yule mratibu wa MUDOGO Cup ambayo inafanyika katika uwanja wa MTC Nyegezi. Leo hii katika mtanange wa kwanza wa nusu fainali tumeona ilikuwa mechi kali sana kati ya Nyabulogoya na Igubinya. Tumeona upinzani mkubwa, tumeona mpira, tumeona burudani ya kutosha, ila mechi ya leo ilikuwa ina tempa kubwa. Tunashukuru uwepo wa marefa makini na wachezaji pia kukaa vizuri, kwa sababu tumeona mpira ulikuwa una tempa mpaka unaisha umekuwa na kadi za njano zipatazo 6 na nyekundu 1. Kwa hiyo mpira ulikuwa una tempa sana. Tunashukuru uwepo wa marefa makini pia umtanange, yani kadri tunavyozidi kwenda ligi inazidi kuwa ya moto na watu wanazidi kuhamasika na watu wanazidi kujaa. Hivyo napenda kuwapa moyo vijana wenzangu ambao wanacheza pia. Nadhani hata wewe ndugu mtangazaji umeona leo mpira ulivyokuwa unachezwa na ulikuwa ni una upinzani mkubwa. Ndio maana mpaka tunaona magoli yanapatikana 3-2, na nadhani ndio mechi ambayo pekee ukiitoa ya robo finali ambayo ina magoli mengi, sababu ilikuwa mechi ambayo ina tempa kubwa, watu walikuwa wanacheza mpira vizuri. Hivyo basi sisi tunashukuru vijana ushirikiano wao wanaotuonyesha. Pia tumeona hizi nusu finali hii ya kwanza imechezwa leo ambayo ilikuwa na tempa kubwa. Tumepata mshindi ambaye ameshaenda finali ambayo ni Igubinya. Tunamsubiria nusu finali ya kesho kutwa tarehe 8 ambayo itachezwa tena baina ya Kuzenza na Nkamba. Nadhani hizi timu zote zilizoingia hizi nne ni timu ambazo zina viwango vizuri. Tunaendelea kutafuta vipaji vya vijana na kutengeneza timu bora. Hivyo huu msimu tunaendelea kutengeneza vijana ambao wanaweza kwenda kucheza timu. Nadhani niliongea mara ya kwanza. Sasa hivi Pamba Jiji ipo ni timu yetu ya halmashauri. Hivyo wachezaji wanapatikanaje? Wanatoka kwenye hizi ngazi za chini, kata nini. Hivyo sisi kama waratibu haya mashindano tumeanzisha hivi na tutatengeneza timu moja makini ambayo tutakuwa tunaisimamia sisi kama sisi, na tupo tayari kuwabeba vijana ambao wanaonyesha vipaji vyao na kuwafikisha hatua fulani.
Ratiba inasomeka kwamba game inaanza saa 10 lakini imekuwa tofauti kidogo, inaanza muda umeenda kuanzia saa 10 na madakika. Labda ni kwa nini na tutarajia nini katika game zingine ambazo zinakuja?
Nadhani leo ndio mishkeli limetokea kidogo, refari walichelewa, lakini wachezaji walifika kwa muda, ila nadhani tumeliweka sawa. Nadhani haitojirudia tena, mechi itaanza mapema hiyo siku ya Jumatano. Mechi itaanza mapema sana na watu wafike. Naomba kutoa wito watu wafike, mechi itaanza mapema na itakuwa kwenye muda.
Utaratibu na mipango kazi kuelekea fainali, maandalizi in short yakoje?
Mipango kazi ipo vizuri. Sisi waratibu tunaendelea kujiandaa na tunaendelea kutengeneza mikakati mizuri. Siku ya fainali ichezeke mechi ya amani, na kadri tunavyozidi kwenda, kwa sababu hapa tupo kwenye uwanja wa Jeshi MTC, nadhani fainali kuboresha kutakuwa kuna burudani zitaanza, ila pia tutaomba wanajeshi, kwa sababu umeona hata leo kidogo ilitokea nini, lakini watu wakasimama. Ila fainali kutakuwa kuna ulinzi wa kutosha, watu watakuwa kuna ulinzi wa watu na mali zao, watu wasisite kuja. Nadhani wafike, na nusu fainali ya pili watu wafike, waendelee kuona soka ambalo Mheshimiwa Diwani aliona namna pekee ya kuwagusa vijana ni kuwakutanisha kwenye michezo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazulia, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.